Tupo Tanga, mkoa ambao mwezi huu wa 8 tutakwenda kushuhudia zile mechi zinazoashiria ufunguzi wa pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hii ni Ayoma Media, tuko hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambapo tutakwenda kuishuhudia fainali hiyo tarehe 13. Kumbuka tu timu nne zinashiriki katika Ngao ya Jamii ambapo Young Africans anakwenda kukutana na Azam FC tarehe 9, lakini Singida Fountain Gate FC anakwenda kukutana na Simba Sport tarehe 10. Michezo yote hiyo itapigwa katika uwanja huu huu wa Mkwakwani mkoani Tanga. Ni nusu fainali, mshindi wa tatu na hatimaye fainali. Karibu tuzungumze na mwenyekiti wa mashindano TFF Mohamed Abdallah atueleze tu namna ambavyo wamejipanga, lakini utofauti wa msimu huu na misimu yote ya ngao ya hisani ambapo tulikuwa tukishuhudia mechi moja tu na inaamua mshindi ni nani, lakini safari hii ni michezo mitatu, nusu fainali, mshindi wa tatu na fainali. Vipi kwa upande wa zawadi, lakini Mkwakwani unasemaje? Kwa sababu yeye ni mwenyeji wa hapa Tanga, anawakaribishaje wadau wa soka kutokea mikoa tofauti tofauti, wale wa Simba, wa Yanga, wa Azam FC pamoja na Singida Fountain Gate FC. Naitwa Zaina Mohamed, karibu na uitazame Mkwakwani namna ambavyo imependeza mpaka sasa. Mwenyekiti, habari yako?
Nzuri, nashukuru Mungu, salama kabisa.
Wema?
Safi kabisa, tunashukuru.
Tanga wanasemaje? Maana tumekuja kusikia tu waja leo kuondoka majaliwa.
Tanga barabara kabisa. Tanga ni kheri tupu, watu hapa ni mahali pa faraja, mahali pa furaha siku zote tu. Karibuni sana na nyie.
Tunashukuru sana. Tueleze tu utofauti kwanza wa mashindano ya Ngao ya Hisani msimu huu. Tunaanzia nusu fainali na mpaka fainali.
Of course kila siku katika maisha lazima kuwe kuna maboresho. Unajua unapocheza tu mechi moja tu fainali biashara imekwisha, nao kidogo una kama unawadumaza au unawakwaza wapenzi au wadau wa mpira. Kwa this time federation imeona ni jambo jema kuwa na hizi nusu fainali na fainali, kwa maana kuzidi kuleta wigo wa mashindano kukua na watu wazidi kuona mashindano, wazidi kuona wachezaji wao wazuri zuri tofauti ambao wamepata usajili kipindi hichi cha usajili, and then watu wafaidika na waenjoy mashindano haya.
Utofauti pengine utakuwa mkubwa sana.
Of course tunategemea kwa sababu unapopata mechi karibu nne, mechi nne kwa wachezaji, timu ambazo zimepata zimekuwa timu bora nne katika mashindano ya NBC Premier League. Kwa hiyo ina maana unakutanisha timu ambazo zimepata mafanikio mazuri, kwa hiyo tunataraji kupata mashindano mazuri ya ufunguzi wa ligi yetu.
Mkwakwani vipi, hali ikoje hapa?
Kwa kweli tunashukuru kama mnavyoiona, TFF pamoja na wadau TRFA Tanga na serikali, kama unavyoona na chama chetu cha Mapinduzi, kiwanja kama hichi kiwanja kizuri kama unavyokiona, mtu yote anayependa mpira ama atakuwa na hamu ya kukitumia kiwanja hiki. So far timu nne zitafaidika for the first time kupata nafasi baada ya kufanya maboresho makubwa, wataenjoy kucheza mpira katika uwanja huu.
Safari hii ni timu nne. Tulikuwa tukishuhudia Simba na Yanga zikicheza sana michezo hii ya Ngao ya Hisani, lakini safari hii kuna Azam FC, kuna Singida. Pengine ni nafasi sasa na kuwa wao pia kujishirikisha vizuri na pengine kuwaondoa Simba na Yanga na wao kutoa taji hili kati ya Singida na Azam.
Of course ni chance hii, kwa sababu unapopata nafasi ya kupambana ndio nayo unaonyesha uwezo wako, sio? Kwa hiyo so far Azam imeingia, Singida imeingia, watafanya mapambano na Simba na Yanga kuonyesha wao nao wamo, sio kwamba Simba na Yanga ndio timu pekee ambazo zinaweza qualify kupata nafasi ya ubingwa wa Ngao ya Jamii, sio?
Unawaambiaje sasa wadau wa soka ambao wao wapo mikoani lakini pia wanatamani kuja kuzitazama timu zao hapa Mkwakwani Tanga?
Kwanza tushukuru wote wazima na pia tuambie wapenzi wa mpira, wadau, kwa maana wadau wa mpira wa mikoa yote ya karibu na waliokuwa mbali, kukosa mashindano kama haya ni jambo moja baya sana kwa mtu anayejua maana ya mpira. Kwa hiyo ni nafasi pekee wao waje hapa mjini Tanga kuja kuenjoy ya mashindano, wataenjoy vyakula vya Tanga vizuri, mandhari nzuri, usalama. Serikali hapa inatuhakikishia all the time kwamba usalama Tanga kama ilivyo, hakuna rabsha za ovyo ovyo. Kwa hiyo waje waenjoy football na wataenjoy na mandhari yote ya Tanga kwa maana ya malazi mazuri, chakula kizuri na wakarimu, watu wakarimu sana. Kwa hiyo hawataki kukosa nafasi hiyo, wakaribia wote Tanga na sisi tuwakaribisha kwa uwezo wa Mungu, naamini wataenjoy.
Mara ya mwisho tulishuhudia hapa fainali ya FA, Azam dhidi ya Young Africans. Uwanja ulikuwa full house, hapatoshi. Safari hii Simba atakuwepo, Azam, Singida, Yanga. Unadhani uwanja huu utatosha? Lakini full house itakuwepo kama kawaida?
Of course watu wataingia mpirani. Unajua huwezi ukachukua wapenzi wote au watu wote wapenda mpira wakaingia kiwanjani. Mpira una alama, mpira utambae Tanzania nzima. Kwa hiyo wale watu wakapata nafasi ya kuingia kiwanjani ndio wataingia, watu wataingia mpirani, kwa maana hao watakaoingia watakuwa wamewakilisha wananchi wengine wanaopenda mpira wa nchi.
Lakini msimu huu mnawaahidi kwenye ngao mambo yatakuwa mazuri zaidi na zawadi.
Barabara, mambo yote yako sasa. Unajua Federation TFF chini ya President Karia, mambo yote yako barabara, hakuna baya, watu wataenjoy. Naamini wataenjoy sana sana.
Naamini wataingia. Na unawakaribisha
Of course wakaribie Tanga. Tanga pana kila kitu hapa ambao naamini huwezi kupata sehemu nyingine yoyote.
Bana mwenyekiti kweli.
Huo ndio kweli ulivyo. Nyenye hapa wenyewe mnaona, hata mwenyekiti wenyewe mnazungumza naye mnaona yukoje hapa. Karibuni sana.
Shukrani sana mwenyekiti.
Asante, karibuni sana. Mungu awabariki, karibuni.
Asante sana. Asante. Tulikuwa tukizungumza na mwenyekiti wa mashindano ya TFF kuhusiana na michuano ya ngao ya hisani msimu huu, ambapo uwanja ambao utatumika katika michuano hii ni uwanja ambao mimi nimesimama hapa, ni Mkwakwani. Uwanja huu ambao mara nyingi sana Coastal Union wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani. Tumeshuhudia mchezo wa mwisho ulikuwa ni fainali kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans, ambapo Young Africans walichukua kombe hilo la FA. Lakini safari hii sasa tuko hapa kwa ajili ya ngao ya hisani. Kuanzia tarehe 9 kivumbi kitawaka hapa. Young Africans yatakiwasha hapa dhidi ya Azam FC, lakini tutashuhudia mchezo mwingine Simba Sport dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Maandalizi bado yanaendelea. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa za michezo yote hiyo mpaka fainali. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Endelea kuitazama Ayoma Media.